Bwana, siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hizi ni ripoti kutokea Majengo sokoni jijini Dodoma, eneo ambalo wakazi wengi wa jiji la Dodoma huja hapa kwa ajili ya kupata mahitaji pamoja na manunuzi ya bidhaa mbalimbali. Sisi tuko hapa leo kwa ajili ya kujua baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana hapa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na namna ambavyo zimekuwa ama zikipewa kipaumbele haswa kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao huu ndio mwezi ambao mara nyingi huwa wanafika hapa kwa ajili ya kuchukua mahitaji ya upikaji wa iftar na vitu vingine kama hivyo. Bidhaa mwezi mtukufu huwa sometimes zinapanda, lakini pia sometimes huwa zinashuka pia, ili kuwarahisishia wale ambao wananunua bidhaa hizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. AFM pamoja na Digital tuko hapa wenyewe wanakuambia sako kwa bako kuhakikisha kwamba tunajua nini ambacho kinaendelea muda huu kwenye manunuzi ya baadhi ya bidhaa kutokea hapa Majengo sokoni. Mimi naitwa Msamination. Ungana nami, nyuma kamera naitwa Imamunish.
Kwa jina naitwa Ramadhani Bakari, ni mfanya biashara soko kuu Majengo Dodoma. Ndio hivyo blaza.
Sawa, mauzo ya vitu kama viazi, miogo ambayo inatumika, ndizi ambavyo waumini wa Kiislamu mara nyingi wanatumia kama futari. Mauzo yake kipindi hiki huwa yakoje ukitofautisha na kabla ya mwezi wa Ramadhani?
Kusema za kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya ni wepesi. Ni jambo moja la heri sana. Ni viazi, ndizi, ni kusema za kweli ni biashara nzuri, tena ni nzuri, lakini serikali yetu imetusimamia hata katika upande wa bei iko chini sana. Kwa hiyo na imani Waislamu ndugu zetu ni vizuri kabisa. Yaani kikipato mwenye hali ya chini, mwenye hali ya juu wote wanafunga na wanafuturu vizuri kabisa blaza.
Wanasemaga kwamba mwezi wa Ramadhani bidhaa kama hizo huwa zinapanda sana bei tofauti na kipindi ambacho kabla ya mwezi wa Ramadhani. Hii imekaaje kwa hapa Majengo?
Ni kweli ni misimu ya nyuma ni kweli bidhaa zilikuwa zinapanda katika Ramadhani, lakini na imani serikali ya Mama Samia Suluhu mwaka huu imesimamia vizuri sana. Tena vizuri sana bidhaa kama sokoni ndizi, viazi, hata sukari naye kipindi cha kati ilikuwa imepanda, lakini saizi Ramadhani inashuka, imeshuka sana. Tena iko vizuri, ndio maana nimtaka kusema kama nilivyosema awali. Saizi hata Muislamu mwenye hali ya chini, mwenye hali ya juu wote wanafunga na uwezo wa kufuturu. Ukimwona mtu hajafunga tu ana nia yake au na maana yake. Ila sio kusema futari imepanda bei, ndizi ni bei rahisi sana. Ndizi kwa tunauza mbili elfu nani za 3,000 ziko tunaona sasa tunauza 2,000. Ndizi za 2,000 tunauza 1,000. Kwa hiyo viazi yani kwa kifupi vimeshuka tu bei blaza bidhaa.
Una muda gani tangu uanze kufanya biashara hapa Majengo sokoni?
Ane blaza hapa saizi na mwaka huu wa tatu soko kuu Majengo Dodoma.
Mwaka wa tatu. Ramadhani ya misimu miwili iliyopita na hii ya sasa hivi, ni Ramadhani ipi ambayo mnafanya biashara sana?
Ni kusema za kweli Ramadhani watu wameanza kufanya jana. Kwa hiyo jana na leo niona kuna watu kusema za ukweli biashara ipo nzuri sana kuliko ya nyuma. Sijui mbele tunapoenda kwa sababu leo ni siku ya pili katika Ramadhani.
Okay.
Ila jana na leo mimi nimeona muonekano wako katika biashara ni mzuri. Kwa kifupi kwangu mimi ni mzuri, sijui kwa wenzangu.
Unaweza ukauza gunia ngapi za viazi kwa siku?
Kwa siku naweza nikafikisha hata 4, 5, Mwenyezi Mungu akinisaidia.
Unauza na zinaisha.
Zinaisha zote bro.
Oh, brother, mwezi umekujia vizuri sana.
Mimi kwangu ni mwezi mzuri blaza. Yaani ni kwangu ni mzuri sana, tena ni mzuri zaidi. Kwangu mimi ni mzuri, na naweza nikafanya ni riziki napata, nimuogope Mwenyezi Mungu. Ni riziki mimi napata kusema za kweli.
Okay. Hili ndio eneo ambalo ni maarufu kwa Dodoma kwa watu kuja kujifanyia kujichukulia mahitaji yao na vitu vingine kama hivyo. Ina maana kama bei ikipanda kwenye masoko mengine ya pembeni, hapa kwenu inawezekana ikawa iko juu zaidi au inaweza ikawa iko chini.
Hapa kwetu si ndio soko kuu Majengo, hapa na unaposhusha bidhaa, ndizi, viazi, nini kila kitu. Kwa hiyo pangine masoko mengine ile unaweza kufanya cha ng'ombe, Sabasaba wapi, vikawa bidhaa bei juu, ila hapa bei chini, kwa sababu hapa mzigo wote unapotoka huko lazima uje kushikia hapa uwanja wa ndizi.
Okay.
Kwa kifupi hapa si biashara bei chini lazima.
Na ni mara nyingi ni wakati gani ambao mnafanya biashara sana, asubuhi au jioni?
Hapa ni kusema za ukweli, asubuhi nafanya biashara kubwa sana kuliko jioni.
Okay.
Kwa sababu asubuhi tuna wateja wa chipsi mpaka na aftari mpaka wakula chakula cha mchana wote wanakuja asubuhi. Kwa hiyo kuna mwingine anatoka mbali anakuja hapa anakuja kuchukua nani viazi anaenda mbali tena anarudi. Kwa hiyo hawezi kuja jioni, atafika nyumbani kwake muda gani? Kwa hiyo lazima aje asubuhi anunue bidhaa saa 4 saa ngapi ila arudi nyumbani.
Okay. Kwa hiyo ikifika kama saa hizi mwanangu hapo ushakusanya vibunda vyako, unapiga piga story tuna watu.
Kwa saizi saizi brother niko vizuri, ndio maana unaona nazurura tu, ikifika muda na mimi nipotee.
Haina noma, shukrani sana.
Haina shida ndugu zangu.
Naitwa Sofia Adamu mwenye mvua, mfanyabiashara soko kuu Majengo. Biashara zangu ndo kama hivi unavyoziona. Nauza miogo, viazi, nyanya, vitunguu, karoti, limao.
Ndio biashara zangu nazozifanya nazi.
Viazi.
Viazi nauza sado 5,000, ndoo 10,000.
Nimeona pia kuna miogo hapa.
Mihogo hapo tunaanzia kuuza kuanzia mmoja shilingi 1,000, kuna mitatu 1,000, kuna mmoja 500,000.
Natamani kufahamu una muda gani tangu umeanza kufanya kazi hapa Majengo sokoni, soko kuu la Majengo? Ni muda gani, una miaka mingapi au umeanza lini kuanza kufanya biashara hapa?
Na miaka 15.
Miaka 15 unafanya kazi hapa. Inapofikia kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, biashara inakuwaje? Inakuwa ina dorora au ndo kipindi ambacho biashara inakuwa kubwa?
Kiukweli kwa sasa hivi biashara ni ngumu, tofauti na miaka ya nyuma biashara ilikuwa nzuri, lakini kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu, biashara inadorora.
Kitu gani ambacho kinasababisha biashara inadorora kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani?
Yaani kwa sasa hivi tu mzunguko wa pesa ni mgumu, ina maana watu hawana pesa. Tofauti na miaka ya nyuma tulikuwa tunauza mpaka saizi tumeuza hata gunia moja tumemaliza la muhogo, magimbi umeuza umemaliza, lakini sasa hivi gunia moja unauza siku mbili siku tatu.
Okay. Kwa biashara ya futari kipindi cha mwezi mtukufu kwa mwaka huu imekuwa ngumu kidogo tofauti na miaka mingine.
Kwa mwaka huu na mwaka jana biashara ni ngumu.
Na tatizo kubwa ndo kama ulivyosema kwamba ni hali ngumu tu kiujumla, sio kwamba labda.
Hali ni ngumu tu kiujumla. Yaani sio kwamba labda kuna useme sikukuu zimekaribia useme watu wanabana bajeti, hapana. Hali ni ngumu. Watu hawana hela, wananchi hawana hela.
Na zamani mara nyingi kwa mwezi mtukufu mlikuwa mnauza sana wakiwa watu waumini wa Kiislamu wanaanza kufunga mwanzoni, katikati au mwishoni. Kipindi gani ambacho mlikuwa mnafanya sana biashara?
Tunauza sana kuanzia mwanzo, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 15 biashara ipo vizuri. Kuanzia siku zinazoendelea biashara inakuwa imepungua kasi, watu wanabana bajeti za sikukuu.
Ila kipindi hiki ugumu umeanza mapema sana.
Ugumu umeanza mapema sana.
Okay. Labda sasa kwenye upande labda wa viazi, miogo, magimbi, at least wapi ambapo mnauzauza? Yani kidogo ile unaweza kusema miogo haiendi, lakini kidogo hata safari hii kidogo viazi ndo vinaenda. Wapi kidogo kuna nafuu?
Sasa hivi kidogo kuna nafuu, watu wanakula sana viazi utamu kutokana na bei yake inakuwa nafuu. Mtu anaona akinunua hata vya 2,000 vinatosha.
Okay.
Viazi utamu vinatembea.
Sawa. Bwana ni mama yetu huyo kutokea Majengo sokoni akizungumzia biashara mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yeye anauza viazi lakini pia anauza miogo na bidhaa nyingine kama ambazo zinaonekana hapa. Yeye amesema kwamba wakati huu biashara kidogo imekuwa ngumu tofauti na miaka mingine. Ramadhani za nyuma mambo yalikuwa mazuri, biashara ilikuwa inakuwa kubwa, lakini Ramadhani hii kidogo mambo yamekuwa tofauti na miaka mingine.